Askofu wa jimbo la Kigoma Mhashamu Joseph Mlola ametoa mwaliko kwa familia ya Mungu kusali kwa ajili ya mseminari Dominic Melchiori Mahinini na Padre Paulo Sanogo wa Nigeria baada ya kutekwa na watu wasiojulikana. Katika barua yake ya tarehe 4 mwezi wa 8 mwaka 2023 kwa waheshimiwa mapadre, watawa, waamini walei jimboni Kigoma na watu wote wenye mapenzi mema, Mhashamu Askofu Mlola amesema, wapendwa taifa la Mungu, mwito wa sala kwa ajili ya mseminari Dominic Melchiori Mahinini na Padre Paulo Sanogo. Hicho ni kichwa cha habari kufuatia barua yake ambayo ameiandika Mhashamu Baba Askofu Joseph Mlola. Amesema, neema na amani ya Mungu Baba na ya Bwana wetu Yesu Kristo iwe nanyi. Ametangulia na salamu hiyo Mhashamu Baba Askofu Mlola. Anaendelea katika barua yake, kwa kushirikiana na mapadre wa misionari wa Afrika, yaani White Fathers, ninawaalika mapadre wote, watawa wote, waamini walei wote jimboni Kigoma na watu wote wenye mapenzi mema kusali kwa ajili ya nia maalumu ya kuwaombea mseminari Frateri Dominic Melchiori Mahinini wa shirika la wamisionari wa Afrika na mzaliwa wa parokia ya Kabanga jimboni Kigoma, ambaye pamoja na Padre Paul Sanogo mwenyeji wa Burkina Faso walitekwa na kundi la watu wasiojulikana mapema usiku wa kuamkia tarehe 3 mwezi wa 8 mwaka 2023 katika parokia ya Mtakatifu Luka Gaidina, jimbo la Minna nchini Nigeria. Mseminari wetu huyu alikuwa katika mwaka wake wa uchungaji kabla ya kuanza masomo ya teolojia. Tumuombe Mungu asikilize sala zetu na awanusuru katika hatari zozote na awarudishe katika amani, mwanga na uhuru kamili. Bwana akasema, hakika nimeyaona mateso ya watu wangu, nami nimekisikia kilio chao kwa sababu ya wasimamizi wao, maana nayajua maumivu yao. Kitabu cha Kutoka sura ya 3 mstari wa 7. Ndimi katika utumishi. Joseph Mlola, ALCP OSS, Askofu Jimbo Katoliki Kigoma. Ni habari ya kusikitisha na sote tunao wajibu wa kuendelea kuwaombea ndugu zetu na viongozi wetu hawa wa kidini ili Mwenyezi Mungu aweze kuwaponya na kuwanusuru katika hatari zozote ambazo watu hawa ambao wamewateka wamekuwa wakinuia. Akizungumza na vyombo mbalimbali vya habari, balozi wa Tanzania nchini Nigeria Dr. Benson Bana amekiri kuwepo kwa tukio hilo na kwamba wanachukua hatua mbalimbali kuhakikisha Mtanzania huyo pamoja na mwenzake wa Burkina Faso wanaachiwa uhuru. Balozi Bana amesema matukio ya watu kutekwa nchini Nigeria yamekuwa mambo ya kawaida na kwamba wanachukua tahadhari kubwa ili watekaji hao wasiwadhuru mateka bali wawaachie huru wakiwa salama. Balozi huyo amesema siku ya tukio kikundi cha watu wasiojulikana kilivamia parokia ya Mtakatifu Luka Gaidna huku kikipiga risasi nyingi hewani na kufanikiwa kuwateka nyara watu wawili kati ya wanne waliokuwepo. Akizungumza na vyombo vya habari, askofu wa Jimbo Katoliki la Kigoma, Mhashamu Joseph Mlola, amesema taarifa alizozipata ni kwamba watekaji wanataka naira 100 milioni ambazo ni sawa na shilingi milioni 325.1 ili kuachia huru wote wawili. Amesema wamepiga hesabu na kuona kwamba kila mmoja anatakiwa kulipiwa karibu dola 70,000 za Marekani ambazo sawa na zaidi ya shilingi 170 milioni. Askofu Mlola anasema tunahitaji kuwa uangalifu katika jambo hili kwa sababu watu hawa si wazuri. Wakijua kwamba serikali italipa wataongeza dau zaidi. Kwa hiyo tunaendelea kushirikiana na wenzetu wa shirika la wamisionari wa Afrika ambao tayari wametoa taarifa katika kituo cha polisi. Taarifa zisizo rasmi zinasema kuwa zamani watekaji hao walikuwa wakiwalenga maklero na watawa kutoka mashirika kutoka nchi za mabara ya Ulaya na Asia, lakini baada ya kubadilisha utaratibu huo kutokana na kukithiri kwa vitendo vya utekaji na kuanza kuwatuma wana mashirika kutoka Afrika, nao watekaji wameanza kuwateka wana mashirika wa Afrika wanaotumwa kufanya utume maeneo hayo, wakitegemea kuwa nyuma ya mateka hao yapo mashirika yaliyowatuma na hivyo hawawezi kukosa kile wanachokitafuta, hususani fedha.